Tanga Television, the City Station.
Nchi yetu na rais wetu ni mwanademokrasia. Anapenda Watanzania waendelee kuwa huru. Anapenda Watanzania waendelee kufanya kazi. Ni rais ambaye ni wa kipekee sana. Watu wengine wana majina hayo yanaonyesha kama watu ni wana uhuru huru, lakini watu wao wamewafungia makufuri. Yaani ni kitu ambacho watu wanakwenda kinyume nyume. Rais Magufuli mwenye jina ambalo angeweza kutupiga lock kila mahara, ametuachia tuko huru. Alafu wale wenye majina yanayofanana na freedom amewapiga makufuri. Kitu hichi ni cha ajabu sana. Na kama alivyosema mwenyekiti na wasafirishaji, kwa kweli wametuathiri kwa namna moja ama nyingine. Wameathiri Watanzania, wameathiri bidhaa ambazo zinakwenda kule, na baya zaidi wao wameendelea kufaidika na matunda na uhuru ambao tunao ndani ya nchi yetu. Sasa kitendo hiki hatuwezi kuendelea kuruhusu. Mimi kama mkuu wa mkoa nimekabidhiwa mkoa huu na nimekabidhiwa na mipaka iliyoko ndani ya mkoa wa Tanga. Na moja wa mpaka wetu ni mpaka wa Kenya. Kwa hiyo mpaka huu unanihusu. Wala sisemi kwa sababu nasubiria rais mpaka atakapotoa tamko. Huu mpaka unamhusu mkuu wa mkoa wa Tanga. Sasa nimekuja hapa kwanza kuelekeza mamlaka zote zilizoko mpakani hapa kwamba kuanzia leo, yani kuanzia sasa, wala sio kuanzia leo, kuanzia sasa muda huu, kama kuna gari inatoka upande wa Kenya imebeba shehena, imebeba mzigo, inaleta Tanzania, kuanzia leo ni marufuku. Kwa sababu hatuwezi kuwa na bidhaa na Watanzania wanakaa hapa zaidi ya wiki nzima halafu wanatangazwa kwamba wana corona. Na tangu nimekuja hapa Ijumaa niliagiza sekta ya afya ipime baadhi ya watu wanaotokea Kenya. Kati ya watu waliopimwa, zaidi ya wasafiri wanaotokea Kenya, wa Kenya, zaidi ya 19 wana corona. Sasa hatuwezi sisi turuhusu waendelee kutoka Kenya na corona zao waingize ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo na sisi kuanzia sasa tunaweka utaratibu. Wakitaka kuingia nchini watengeneze utaratibu, lakini kwa mpaka huu kuanzia leo RPC Rio muimarishe utaratibu wa kuingia hapa. Kwa gari lolote linalokwenda Rwanda, kwa gari yoyote inayokwenda Zambia, inayokwenda Malawi, DRC Congo, inakwenda Uganda, inapita ndani ya mpaka wetu, waruhusuni waende. Kwa gari yoyote inayotoka upande huu inakwenda kwenye nchi hizo na inaendeshwa na madereva wa hizo nchi. Unatoka Rwanda unaendesha gari lako unakwenda Rwanda, unatoka Zambia unakwenda Zambia, unakwenda Congo, unatoka Congo unaelekea Congo, Uganda, Burundi, mpaka wa Horohoro uko wazi. Unaruhusiwa kutoka Kenya na ukaenda kwenye hizo nchi. Lakini kwa wenzetu ambao wanatutengenezea mazingira magumu, kama mkuu wa mkoa, naona Watanzania walioko kwenye eneo hili wanapata shida, wametoka Mbeya, wametoka Njombe, na mimi ndio mwenye dhamana ya huu mkoa. Kwa hiyo ndugu zangu, tuweze kuelewana hivyo, na nyinyi Watanzania wala msihangaike kwenda kule kununua bidhaa. Kama mlikuwa mnapenda kununua, na mwenyekiti ameniambia hapa 90% wanatoka upande wa Kenya wanakuja kununua kwetu. Sasa kuanzia sasa tuchukue hatua, kwa sababu kila wanapoingia ndani ya nchi yetu wanatuletea ugonjwa wa corona. Sisi corona Tanzania tumefika mahara, tumeondokana nayo. Rais ametutengenezea utaratibu mzuri wa tiba mbadala. Rais amechukua hatua za kudhibiti ugonjwa wa corona. Leo hamsikii taarifa za corona. Leo hatuna ugonjwa wa corona katika mkoa wetu. Lakini tukiendelea kuruhusu hii tabia ya watu kuendelea kuingia ndani ya nchi, ndani ya Ijumaa mpaka leo Jumatatu tuna zaidi ya wagonjwa 19 wa Kenya walikuwa wanaingia ndani ya nchi yetu, walikuwa na ugonjwa wa corona. Sasa mimi natoa maelekezo RPC, natoa maelekezo mkuu wa uhamiaji wa mkoa na vyombo vyote vya ulinzi na usalama viimarishe mipaka yetu. Sio kwa maana ya kuingia hapa tu, hata zile upenyo zaidi ya kilomita 250 kuelekea upande wa Kilimanjaro. Huu ni mpaka wa Tanga. Sisi wakuu wa mikoa wa maeneo haya na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama ndani ya mpaka huu uko chini ya mamlaka yetu. Na kama kutakuwa na maelekezo ya serikali basi yatatolewa na serikali. Lakini kwa sasa hivi kama mkoa ambao tumekabidhiwa sisi kumanage na kulinda mpaka wetu, hatuwezi kuendelea kuruhusu wagonjwa kutoka Kenya wanakuja na magonjwa ya corona, wanatumia uhuru wetu ambao tumeujenga, wanatumia uhuru wetu ambao tumeutengeneza, wanatumia nafasi ambayo rais ameijenga kwa kuwapa uhuru wa Tanzania, wanatuletea magonjwa ya corona. Na sisi kama nchi lazima tuchukue hatua, Na sisi kama mkoa lazima tuchukue hatua, na mimi kama mkuu wa mkoa nimechukua hatua ndani ya mkoa wangu. Kwa hiyo nataka nimekuja hapa kuambia hivyo. Sasa nyinyi mtakuwa mnasubiria kwenda kule, lakini sisi tumechukua hatua kwa wale ambao wanatokea upande wa Kenya, ili tuweze kuweka mazingira sawa. Na mazingira sawa katika uhusiano wa kimataifa yako hivyo. Mwenzako akichukua hatua na wewe unachukua hatua. Sasa hatuwezi nchi moja ikaendelea kuchukua hatua alafu sisi tukaendelea kukaa kimya. Kwa hiyo tumechukua hatua sisi tulioko mipakani, na mimi kama mkuu wa mkoa ambaye niko kwenye mpaka wa Kenya na Tanzania nimeshakuja hapa kuchukua hatua ili tuweze kuimarisha afya za Watanzania na Watanzania tuweze kuendelea na maisha yetu. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kuendelea kuwa watulivu. Endeleeni kuamini serikali ya Dr. Magufuli iko na nyinyi. Tutafanya kile kinachowezekana, kama ni kutafuta masoko ndani ya nchi yetu kwa bidhaa mlizokuwa mnapeleka Kenya, tutaendelea kutafuta masoko ili tuweze kujitosheleza, wananchi wasipate shida kwa mazao ambayo wanazalisha katika taifa letu la Tanzania. Asanteni sana, Mungu awabariki. Nawashukuru sana.
Tanga Television, the City Station.